Mapungufu makubwa ya virutubisho kwenye miili yetu yanaleta dalili mbalimbali ambazo zinaweza kuelezeka kirahisi na nyingine haziwezi kuelezeka kirahisi. Nitoe mfano. Watu wengi sana wana changamoto ya mwili kuwaka moto, mwili kufa ganzi, kama wanasikia kama vitu vinatembea mwilini. Mara nyingi sana hizi changamoto si actually ugonjwa, ni mapungufu, yani tunasema deficiency mbalimbali kwenye mifumo yetu ya mwili, mapungufu mbalimbali kwenye mifumo yetu ya mwili. Na haya mapungufu yanatokana na mfumo wako wewe wa maisha. Wengine wanapata mapungufu kwa sababu labda wako kwenye dawa aina mbalimbali ambazo zinasababisha hayo mapungufu. Mfano, watu wengi wanaotumia dawa za sukari na dawa za presha wana nafasi kubwa ya kuwa na mapungufu mbalimbali kutokana na madhara yatokanayo na zile dawa. Ndiyo maana ni muhimu sana kujifunza matumizi ya vitu asilia, vitu vya natural, vyakula, dawa za asili, virutubisho, ili wakati unapokuwa na haya mapungufu uwe unaelewa ni kitu gani cha kufanya. Na leo nitatoa mfano. Kama wewe unapata ganzi, mwili unawaka moto, unasikia vitu vinatembea kwenye mwili wako, kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kujua ni kwamba mapungufu ya vitamini B na vitamini D yanaweza kusababisha hiyo changamoto. Watu wengi sana wana mapungufu ya vitamini B12 na hawajui kwa sababu sio mazoea yetu kutumia supplement kama sehemu ya maisha, hasa wale wanaoishi vijijini. Kwa hiyo unapokuwa na upungufu mkubwa wa vitamini B12 inaweza kusababisha changamoto nyingi sana za mishipa, na hapa mwili unawaka moto. Na bahati mbaya sana, ukiwa na upungufu wa vitamini B12, uwezo wa mwili kupokea virutubisho vingine unakuwa uko chini, yani absorption ya virutubisho vingine unakuwa uko chini sana, kwa sababu vitamini B12 inakuwa kama catalyst au inasaidia uwezo wa mwili kupokea virutubisho. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza kikubwa ambacho unatakiwa kukifanyia kazi, upatikanaji wa vitamini B12. Na kama tayari una ganzi na mwili unawaka moto, tafadhali pata ushauri kutoka kwa mtaalamu wa afya aweze kujua jinsi ya kukusaidia. Lakini wako wengine wanapata hizi dalili kwa sababu tayari wana magonjwa mengine. Kumbuka, kama una ugonjwa mwingine na unatumia dawa, tafadhali elewa sana madhara yanayoweza kusababishwa na dawa unazotumia. Ziko dawa ambazo zinapunguza vitamini B12 kwa wingi sana, hasa wale ambao wanatumia dawa za sukari aina ya metformin. Yenyewe kabisa inaonyesha madhara yanayoweza kusababishwa na upungufu wa vitamini B12. Yaani yenyewe inasababisha upungufu mkubwa wa vitamini B12, na hii inaweza kuchangia mwili kuwaka moto na kufa ganzi sehemu mbalimbali za mwili wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kama uko kwenye tiba ya sukari kufuata kanuni na taratibu, lakini kupata virutubisho ambavyo vitasaidia. Na kama wewe una sukari na unapata ganzi au una pressure na unapata ganzi, ningeshauri sana upate vitamini B12 kwenye damu. Na hayo ni kwa leo. Nitakuorodheshea dawa za asili ambazo zitaweza kukusaidia ili kukupunguzia hiyo ganzi na kupunguza maumivu ya mwili na kukusaidia angalau mwili wako uweze kuoperate vizuri. Ni dokta wako Elizabeth Lema, naturopathic doctor kutoka CORNWELL, Tanzania. Asante sana.